Alikuja na kwa damu yake mwenyewe akateseka. Na yeyote anayecheza yupo kanisani hataki kumpenda Mungu, anaigiza, ana wokovu wa kuigiza. Bwana Yesu atakuja na hasira kali kulingana na mateso aliyoyapata msalabani. Yesu hatakuja kama mwalimu tena, atakuja kama hakimu.
Amen.
Atakuja ni mkali kulingana na mateso aliyoyapata msalabani. Alipigiliwa misumari ya inchi 6 ili wewe uokoke, lakini unafanya wokovu wa kuigiza. Kwa sababu katibu hakuoni, kwa sababu katibu hakuoni unakuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe ni mwizi, kumbe ni muongo, ni mweshaleti. Unafanya dhambi, unafichama, ukija hapa mapambio. Amen, haleluya. Kwa sababu katibu hakuoni. Oh, siku ile watu watatamani kujificha, hii itagoma. Kwa sababu Bible inasema Yesu atakaa kwenye kiti cha hukumu na kiti atakaa kwenye kiti cha hukumu. Majina yataitwa mmoja mmoja. Filamu itakuwa hapo. Ulikuwa unafichama, ulikuwa unafichama kwa sababu katibu hakuoni. Lakini siku ile matendo yako yatawekwa wazi. Utaona jinsi unavyoingia gesti, unavyotoroka kwa akili. Wakati unatoka unafichama kabisa hivi. Unafichama kabisa hivi. Itakuwa ni kizaazaa. Biblia inasema kwamba wengine watapata aibu ya milele. Aibu ya milele ni kwamba dunia nzima itaona, oh, kumbe alikuwa vile. Oh. Mwana wa Mungu, unapokuwa umeokoka, chagua kitu kimoja. Kama wewe unataka kutumikia dunia, nenda duniani. Unachukua kama ni bia unashika nyingine weka mfukoni, nyingine weka hapa, ushika na nyingine huko. Kunywa, kunywa kuliko kufichama. Tesa kwa sababu utakapokuwa upo kwenye moto ule wa milele, ule moto ni mkali unakupika. Nafuu ule wewe ulikula dunia. Useme kwamba kwa kweli nilipokuwa duniani. Yaani kwa kweli wewe awe nani? Kuliko kukosa vyote, kwa sababu ukiwa unajificha hapa utakula dunia vizuri kwanza. Kwa sababu unafichama, unajitesa. Ingia Bwana, tesa.
Amina.
Ni kweli, kwa sababu kwani sawa ukisema kwamba umfichame katibu, ufichame mama mchungaji. Kwani mama mchungaji ana mbingu hata ya mateso? Hana mbingu. Sasa wewe unafichama nini sasa? Ni heri mtu yule ambaye anaweza kumheshimu Mungu, anamfichama Mungu aonaye sirini. Unashughulika na kumfichama mzee wa kanisa. Ala, lazima tukifika mahali tukisema tumeokoka. Iwe kweli tumeokoka na watu wakituona.
Amina.
Amen. Amen. Huwa nawaambia, mimi ni kiongozi wa vijana. Nawaambiaga hata wanasema kwamba watu mwingine anasema wamama hawa mara nyingi huwa wanatukemea vijana. Wanasema wewe kijana, maisha unayoenenda sio mazuri. Unajua tunawajibu kwa kiburi kabisa. Mungu ndiye anajua, kwani wewe. Kwa taarifa yenu. Kwa taarifa yenu. Ili Biblia inasema kwamba watu wathibitishe kwamba Yesu alifika mahali akasimama akasema, ni nani anayenishuhudia dhambi? Asimame aseme. Watu wakakaa kimya. Ni nani anayenishuhudia dhambi? Niko hapa. Akageuka, ni nani aseme? Wakakaa kimya. Kwa hiyo hata wewe kwamba ni binti, watu hawa wote waseme yule binti. Semeni chingine, lakini yule.
Amina.
Amina. Lazima Mungu athibitishe na watu wathibitishe.
Amen. Amina.
Kwa sababu wana wa Mungu tukimpenda Mungu.